Hususan katika mwezi ambao tuliokuwa nao, mwezi wa Ramadhan. Kama inavyoonekana misikiti ilivyofora kwa wingi, misikiti kwa hakika ndani mwezi huu imejaa watu. Wanatafuta nini? Wanalolitafuta mbele ya Mola wao waokoke na adhabu, wafike katika jambo la takwa, jambo la kumcha Mwenyezi Mungu zaidi. Na ndiyo maana kwa kuwa wao wamejua kheri zinazopatikana ndani ya mwezi huu, ndo ukaona watu wanajiingiza kwa wingi kabisa kwenye misikiti. Lakini likianza kufika kumi la pili, watu hao hutowaona wanakimbia kabisa, kwa sababu wametosheka na wamepata limit maalum kwamba wao basi Mwenyezi Mungu ashawaridhia na ashawaandikia pepo wao. Hata kama hakuendelea katika kufanya ibada, basi Mwenyezi Mungu ashasamehe makosa yao yaliyopita na atakayokuja baadaye. Likianza kufika kumi la pili, ndo utamjua man yaabudu llaha haqiqatan, yule ambaye anamwabudia Mwenyezi Mungu kikweli, wa man yaabudu Ramadhana haqiqatan, na yule ambaye anaabudia Ramadhani kikweli. Utamjua kuanzia kwenye kumi la pili hapo. Tukiwa tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'ani al-Karim, kabla ya kwenda katika darsa hiyo, nataka nitoe tambihi moja ambayo wengi katika Waislamu wanadharau. Na tambihi yenyewe, mtu anaposwali iwapo hakupata jamaa mathalan, asikae tu sehemu uwanjani akawasumbua wengine wanaokuja kuswali, au pengine wanataka kutoka, akawasumbua, akawasababisha kuingia makosani bure, akawasababisha kuingia kwenye madhambi bure. Mtume kasema, mwenye hakika yule ambaye anapita mbele ya mtu ambaye anaswali, lau kama angalisubiri 40 kwa muda wa 40. Hakutaja mjumbe Mwenyezi Mungu kwamba 40 hii ni miaka au ni miezi au ni masaa au ni siku. Ni angalijua yule mwenye kupita mbele ya mtu ambaye anaswali madhambi anayoyachukua, basi kukaa kitako akasubiri kwa muda wa 40, miaka au siku au wiki, ni bora zaidi kwake kuliko kupita mbele ya mtu ambaye anaswali kutokana na madhambi ambayo anachukua yaliyo makubwa, mwenyewe hana habari. Na watu wanapoingia misikitini, kwa kuwa dini ya Mwenyezi Mungu wameipa mgongo, haina maana kwao, wakishamaliza kuswali basi wao washamaliza kazi, ndo utamkuta mtu anafanya ibada, anafikiri kwamba yeye anayoyafanya ndo anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu zaidi, kumbe ma yusidu aktharu, yanayofanya anayoyaharibu ndani ya ibada yake ni mengi zaidi mimma yuslihu, kuliko yale ambayo anapatia ndani ya ibada hiyo. Waangalieni wengi ambao wanaingia misikitini wanaswali. Mtume katuelekeza unaposali ukiwa uko peke yako, na kama jamaa ishamaliza, yatakiwa utafute sehemu ambayo ina sitra. Bal Mtume amekutaka unaposali kama mwenzako kaondoka, sogea mbele. Hakutaja hatua za kusogea, we sogea ili upate sitara, mwenzako asipite akakata swala yako. Au kama hakupita binadamu, hata mba mweusi ambaye ni shetani anaweza akaja akakuharibia swala yako. Yanatufika haya kwa sababu hatutaki kuisoma dini yetu, tunaingia tu kufanya ibada Lakini kuzisomea ibada hizo hatupendi wala hatutaki kabisa. Yuko mtu tayari kufadhilisha maskani. Muda huu kuna wengine wanacheza karata, na muda huu kuna wengine wanacheza mabao, na muda huu ambao Mwenyezi Mungu aliuapia na jabu akiapo kwamba binadamu yuko kwenye hasara. Wengine sasa hivi wanaangalia television Simba na Yanga, wengine wanajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, lakini wengine kabisa hawana habari. Utakuja kujichukizia kwamba swala yako inaharibika, huna jambo kwa kuto kuisomea ibada hiyo. Tayib, baada ya tambihi hiyo, enyi ndugu Waislamu, tusiwe wazembe katika dini yetu. Mpaka ibada ya swala basi mtu hajui utaratibu wake na kuwaje. Hii ni hatari hivyo, hii ni hatari kwa hakika kwa Muislamu. Mwenyezi Mungu atakapokuuliza mbele yake, dini yangu iliichukulia vipi na kitabu changu ulikienzi namna gani? Na katika watu ambao watahesabiwa yaumul qiyama, wa kwanza kabisa rajulun jamaa alquran, ni mtu ambaye ameikusanya Qur'ani akaisoma vyema. Mwenyezi Mungu amuulize, awalam uallimka ma anzaltu ala rasuli, mja wangu mimi sijakufundisha yale ambayo nimemteremshia mtume wangu? Mja hapo atasema kinywa kipana, bala ya Rabbi, hapana Mwenyezi Mungu Mola wangu umenifundisha yale ambayo umeyateremsha kwa mtume wako. Fayaqulu lahu Allahu madha amilta fihi, Mwenyezi Mungu amuulize ulifanyia kazi gani ulichokisoma ambacho nilimteremshia mtume wangu? Qur'ani ulifanyia kazi gani? Wakati huo uko kwenye uwanja wa mahshari, binadamu wote wanakuangalia wewe, malaika wote wako pale wanakushuhudia wewe, na wamekukabasa kwa hakika. Basi mja atasema kuntu aqumu bihi ana al-laili wan-nahari, nilikuwa ninasimamia maneno hayo kwa kuwafanyia kazi usiku na mchana Mwenyezi Mungu. Fayaqulu lahu Allahu kadhabta, Mwenyezi Mungu amwambie wewe umesema uongo. Wataqulu almalaikatu, na malaika nao watasema kadhabta, umesema uongo mja. Walakin qara'ta, lakini ulisoma lian yuqala fulanu qari'un, ili paseme kwamba fulani ni barabara, fulani ni msomaji. Faqad qila dhalika, yamesemwa hayo. Basi ndugu Waislamu, tusiwe wazembe kwenye dunia yetu, tutakuja kujitukizia tunaanguka katika sehemu mbaya. Baada ya tanbihi hiyo, tunaenda katika sura ambayo tulianza katika darsa zilizopita, sura Al-Mulk, na leo tutaanzia aya nambari 24. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, qul huwa alladhi dhara'akum, sema Muhammadi kuambia Makureshi na kuambia Waislamu wote kwa ujumla, yeye Allahu subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye amekuanzisheni fil ardi, akakuwekeni hapa ardhini mkawa mnatamba, wa ilaihi tuhsharun, na mukae mukijua kwamba iko siku Mwenyezi Mungu kwake yeye mtakusanywa. Na ulizwe kwa mujibu wa ibada ulivyofanya, ulifanya kwa namna gani? Wayaquluna mata hadha alwa'du, na wasioamini Mwenyezi Mungu kikweli husema ahadi hii, miadi hii tunayoambia kwamba iko siku Mwenyezi Mungu atatukusanya, iko lini? In kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi mnaoyasema ni ya kweli, ahadi hii iko lini hasa? Qul, Muhammad akaambiwa aseme, innamal ilmu inda Allahi, utaalamu wa kukusanywa lini, ujuzi wa siku gani ya kukusanywa amama Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, elimu hiyo kwa hakika inda Allahi, iko kwa Allah pekee.
Wa innama ana nadhirun, na sikuwa mimi vingine isipokuwa ni mwonyaji. Nadhirun mubin, ni mwonyaji mwenye kutoa bayana kwamba wewe ukifanya jambo fulani akhira utapata kitu fulani, na ukenda kinyume na jambo fulani basi akhira utakula mkongoto. Falamma raauhu, sasa baada ya kufufuliwa makafiri mbele ya Mwenyezi Mungu, walipoiona adhabu sasa jahannamu, zulfatan, iko karibu, siat wujuhu alladhina kafaru, nyuso za watu waliokataa Qur'ani al-Karim hapa duniani, nyuso za watu waliomkataa mtume wao wakaona maneno yake hayana maana, zitasawajika kupiga weusi. Waqila, na paseme kuambiwa wao, hadha alladhi kuntum bihi tad'un, hii adhabu mnayoiona ndiyo yale mlokuwa nyinyi mkiharakisha kwamba kama ni kweli natuletewe sisi. Sasa hii adhabu ndiyo ambayo mnaiona mbele. Qul araaitum, sema Muhammadi kuambia hao makafiri, mnaonaje nyinyi? In ahlakani Allahu, iwapo Mwenyezi Mungu mimi ataniondoa duniani, wa man ma'iya, na yule alo niamini mimi yuko pamoja na mimi, au rahimana, au Mwenyezi Mungu akaturehemu sisi, atusiondoe akaturefushia muda wa kuondoka duniani. Faman yujiru, unafikiri nani mwingine ambaye atawakinga? Faman yujiru alkafirina, nani ambaye atawaepusha makafiri, atawalinda makafiri, min adhabin alim, kutokana na adhabu yenye kuumiza. Nani atakayewalinda makafiri wasipate adhabu hiyo? Hakuna mwingine. Qul, sema Muhammadi, huwa arrahmanu, yeye Allahu ndiye mwingi wa rehma. Amanna bihi, sisi tumemwamini. Wa alayhi tawakkalna, na kwa Allah huyo sisi tumekitegemea. Fasatalamuna, na muda mfupi mtakuja kujua, man huwa fi dalalin mubin, nani ambaye yuko katika upotevu ulio mbali. Qul araaitum, sema Muhammad kwa uliza tena, nipeni habari nyinyi makafiri, mnaonaje? In asbaha maukum ghaura, iwapo maji yenu yatakauka kwenye visima ambavyo mnaringia au mito ambayo nyinyi mnaringa nayo, iwapo Mwenyezi Mungu atayakausha maji hayo, faman yatikum, nani atakuleteeni nyinyi bima'in ma'in, kwa maji ambayo safi, kwa maji ambayo yenye kutembea, kwa maji ambayo ni mazuri katika kutumia. Nani mwingine atavumbulia maji? Hakuna isipokuwa ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Almaana aljumali katika aya hizo, daraba Allahu mathalan, Allahu subhanahu wa ta'ala amepiga mfano baina hali almushriki walmulhidi, kati ya hali ya mshirikina na mtu ambaye mwenye kupinga sheria za Allahu. Fi hairatihi wa dalalihi, katika kuchanganyikia kwake na upotevu wake. Biman, Mwenyezi Mungu amempiga mfano kwa mtu ambaye yamshi munhaniyan, anatembea huku akiwa ameinamisha uso wake chini. Fala yadri aina yasluku, hajui wapi anakwenda, wala kaifa yatawajjahu, wala hajui wapi anaelekea. Wa hadha sha'nuhu fi dunya, na hii ndiyo hali ya mtu ambaye alokwenda kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu. Hali yake duniani iko hivyo kwamba yeye katika kwenda kwake hajui anakwenda wapi wala anaelekea wapi.
Na katika kutembea kwake ameinamisha uso chini, hata kama atajiona kwamba yeye anaenda sawa sawa, lakini amezingatiwa kwamba huyu anakwenda upande na ameinamisha uso wake na wala hajui anakwenda wapi. Amma fil akhirati, ama huko akhira, fayuhsharu ala wajhihi fi nari jahannam, atafufuliwa kiusouso, atapelekwa kwenye moto wa jahannam kiusouso, atasukumiziliwa mbali huko kwenye shimo la jahannam. Wa halu lmumini lmuwahidi, na hali ya mtu aliyeamini mwenye kumpwekesha Mola wake, fi istiqamatihi wa husni basiratihi, yeye anakuwa yuko katika njia iliyonyooka na katika uzuri wa uoni wake. Fahuwa yamshi muntasibu alqamati, yeye anakuwa anatembea akiwa yuko sawasawa, mtu ambaye ni mu'min. Ala tariqin wadihin, anakuwa yuko kwenye njia iliyokuwa ya sawa nyeupe. Wa hadha sha'nuhu fi dunya, na hii ndiyo hali yake muumini hapa duniani. Hata kama utamuona hali yake ni taabani sana kimaisha, lakini kwa hakika mbele Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye ana cheo kikubwa mno, anakwenda katika njia iliyokuwa nyeupe kabisa. Amma fil akhirati fahuwa yuhsharu, huko akhira mu'min atafufuliwa. Wa huwa yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, naye akiwa anatembea sawa, yuko juu ya njia iliyonyooka. Yusiluhu ila aljannati, njia hiyo anaifuata, mwisho wake njia hiyo inampeleka peponi. Asiamini akadharau maneno ya Mola wake, njia yake inampeleka motoni, ndio mwisho wake. Thumma aqaba hadha, ikisha Mwenyezi Mungu akaambatanisha haya bimtinanihi ta'ala ala ibadihi, kwa kuneemesha Mwenyezi Mungu juu ya waja wake, bikhalqihim, kwa kule kuwaumba kwao, wa i'taihim ni'mati sam'i, na kuwapa kwao Mwenyezi Mungu neema ya usikivu, walbasar, na kuwapa kwao Mwenyezi Mungu neema ya macho. Wa akhbara ta'ala, na akasimulia Allah annahu la yashkuruhu hadhihi ni'am, kwamba hawazishukuru neema hizi illa alqalilu, isipokuwa wachache, minan nasi, katika watu. Neema ya macho na neema ya masikio na neema ya moyo, hawashukuru neema hizi isipokuwa ni wachache katika watu. Ndio anajua thamani ya macho, ndio anajua thamani ya masikio, ndio anajua thamani ya moyo. Humshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupewa neema ya macho, humshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupewa neema ya usikivu, humshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupewa neema ya moyo, kuzingatia lile ambalo mtu anaambiwa akafahamu akalizingatia. Wengine mwalimu anasomesha, atasomesha topic hata kama ni ndogo, anaondoka pale ni mweupe kabisa, hana jambo hata moja, hakuondoka nalo, hakufahamu. Wewe umepewa moyo unafahamu, lakini ni mchache wa shukurani juu hilo. Na wenye kujua thamani ya moyo ambao unafahamu, basi iwapo mtoto wake hazingatii, haelewi skuli au darasani, anamtafuta japo mwalimu wa madrasa amsomee, angalau Mwenyezi Mungu amjaalie moyo ule uweze kufahamu angalau. Inafika wakati mpaka mzazi mtu analia kwa mtoto wake, ana moyo mgumu, haufahamu, hauelewi. Mwalimu atasomesha mpaka atapasuka kichwa, kifua kitakauka, lakini mwanafunzi haelewi. Mzazi inafika wakati mpaka unamwonea huruma, analia, hajui la kufanya kwa hakika.
Wengi kabisa hawashukuru neema hizi tatu: neema ya masikio, neema ya macho, neema ya moyo. Basi ma annahu subhanahu wa ta'ala, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu yeye anayotukuka, huwa alladhi awjada almakhluqati, yeye ndiye ambaye ameviweka viumbe vyote akavisababisha kuwepo, wabathaha fil ardi, na akavichawanya katika ardhi hii. Usije ukamwona paka mnyonge dhaifu, kwa nini Mwenyezi Mungu akamleta huyu? Hapana, amemuumba kwa lengo maalum. Miongoni mwa malengo hayo aimarishe ulimwengu. Usije ukaona sisimizi, kwa nini Mwenyezi Mungu akawaleta hawa? Hapana kabisa, wale amewaleta kwa maksudi, kwa ajili ya kuimarisha ulimwengu, na wale ni katika viumbe ambao wanamwabudia Mwenyezi Mungu kuliko hata wewe kabisa. Tayib, ala ikhtilafi sifatiha, juu ya tofauti sifa zake viumbe hivyo, wa alwaniha, na rangi zake vile vile. Thumma dhakara subhanahu, ikisha Mwenyezi Mungu akataja anna almushrikina, ya kwamba watu wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, yasaluna rasulallahi, huwa anamuuliza mjumbe wa Allah, an mau'idi alba'thi, kutokana na ahadi ya kufufuliwa. Wa amarahu, na Mwenyezi Mungu akamwamrisha mjumbe wake, bi an yarudda alaihim, kwamba awarejeshe hao makafiri, bi annahu la ya'lamu tahdida dhalika, ya kwamba hakuna ajuae mpaka wa miadi ya kufufuliwa viumbe isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innama umira, na isipokuwa mjumbe Mwenyezi Mungu yeye ameamrishwa an yundhira biwuquihi, awatahadharishe watu kutokana na kutokea jambo hilo la kufufuliwa wao mbele ya Mwenyezi Mungu. Tayib, baada ya kuondoka katika sura hiyo, tunaingia katika sura nyingine, sura Al-Qalam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Allahu Ta'ala, Nun. Allahu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anajua maana ya harfu hiyo ni nini. Kuna baadhi ya mahala Mwenyezi Mungu amefunga kabisa kujulikana, isipokuwa anajua yeye mwenyewe. Mpaka malaika hawajui, mpaka manabii mitume Mwenyezi Mungu hawajui, anajua yeye Mwenyezi Mungu. Wama utitum min alilmi illa qalila, hamkupewa katika utambuzi isipokuwa ni kitu kidogo tu, kama kuchovya kalamu kwenye bahari, halafu ukainua ile tojo ambayo itaanguka kwenye kalamu ile, ndiyo kiwango cha elimu mliopewa nyinyi. Hamkupewa elimu isipokuwa ni kitu kidogo sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anajua maana ya nun ni nini, anajua yeye mwenyewe kabisa. Wal qalami, Mwenyezi Mungu anasema nini? Hapa mimi na kalamu, wama yasturun, na kile ambacho inaandika kalamu hiyo. Ma anta bi ni'mati rabbika, hukuwa wewe Muhammadi kwa neema ya Mwenyezi Mungu aliyokupa wewe, neema ya iman, neema ya Uislamu, neema ya tabia zilizokuwa nzuri kabisa. Hukuwa kwa jambo hilo bimajnun, kwamba wewe mwenda wazimu, isipokuwa hao wanaokuambia Makureshi kwamba wewe ni mwenda wazimu wanatamani wawe kama wewe, lakini jambo hilo kwa hakika wamelikosa. Ndiyo maana nini wafanye ili angalau wakuvunje moyo, wakuambie kwamba wewe ni majnun, wewe ni sahir, ili kukuvuruga maksudi, kwa sababu husda waliokuwa nayo. Kwa nini akapewa huyo ambaye mnyonge kabisa, hana baba hana mama hapo alipo, mnyonge kabisa, kwa nini akapewa Qur'ani huyo, sisi tukawa hatukupewa jambo hilo?
Wa ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, hukuwa wewe Muhammad kwa neema Mola wako aliyokupa kwamba mwendawazimu. Na hata wewe Muislamu uliokamata imani, uliokamata dini yako sawa sawa, hukuwa mpumbavu kuliko wengine ambao wenye pesa zao halafu wakaachana na Mwenyezi Mungu, wao ndio wapumbavu. Lakini wewe Mwenyezi Mungu kabisa hakuzingatii kwamba ni mpumbavu. Hata mambo yako yanakwenda kidini, hata mambo yako unafanya kwa kumwangalia Mwenyezi Mungu anakuelekeza nini. Mpaka kulala kwako usije ukajidharau ukajiona kwamba wewe huna kitu. Kulala kwako tofauti na mtu ambaye anazo pesa zake lakini hamthamini Mola wake. Kulala kwako na yeye ni vitu viwili tofauti kabisa, na kuamka kwako tofauti kabisa na yeye. Unaamka wewe una adhkari maalum, unamtaja Mola wako, na unalala kwa kumtaja Mola wako, unalala kwa kumkumbuka Mola wako, unalala kwa kumwogopa Mola wako, unalala kwa kumtaka msamaha Mola wako. Mwenzako mwenye pesa zake kabla kulala anaangalia TV, miziki, wanawake waliokuwa uchi, analala na mambo yale mpaka inafika wakati kwenye usingizi yanamtia mashaka, anashtuka, anateseka. Wewe umepoa kabisa kwenye usingizi wako. Ma anta binicmati rabbika bimajnun, hukuwa Muhammadi na hata yule ambaye atamfuata yeye kwa neema aliopewa Uislamu kwamba yeye ni mwendawazimu, mpumbavu, hana akili, hana jambo, hana pesa. Hakuwa hivyo. Wa inna laka, na kwa hakika wewe unayo Muhammadi, la ajran, unayo malipo, ghaira mamnun, malipo ambayo hayakatiki kabisa. Ukishaondoka duniani ndo utaona thamani ya imani uliyokuwa nayo. Wa innaka, na kwa hakika wewe Muhammadi, la ala khuluqin adhim, uko kwenye tabia zilizokuwa nzuri kabisa. Fasatubsiru, utakuja kuona mambo baada ya kufufuliwa viumbe. Wallahi utakuja kushuhudia mambo ambayo uliokuwa umekamatana nayo, mambo ya Mwenyezi Mungu. Ukishaonyeshwa pepo utajua ukubwa wake na thamani yake yakoje. Wayubsirun, na wenye kukataa Qur'ani al-Karim, wenye kuendekeza kazi zao zaidi, wenye kuendekeza karata zaidi, wenye kuendekeza mabao zaidi, wenye kuendekeza mipira zaidi, wakaachana na maneno ya Mola wao. Wayubsirun, na wao pia vile vile wenye kukataa maonyo ya Mola wao watakuja kuona baada ya kufufuliwa mbele ya Mola wao Mwenyezi Mungu atakavyoonyesha vimondo, watakuja kuona. Wewe tulie tu, waachie tu na wanaoyasema, waachie tu na wanaoyafanya. Fasatubsiru, utakuja kuona ukweli uliopo. Wayubsirun, na wao watakuja kuhakikisha ukweli wa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Biayikumul maftun, biayikumul maftun, utakuja kuona nani kati yenu nyinyi Waislamu na nani kati yenu nyinyi makafiri. Katika pea mbili hizi, wapi waliokuwa wenda wazimu, wapi waliokuwa wapumbavu, wapi waliokuwa hawana thamani? Mtakuja kujua, mtakuja kuona wenyewe kwa kushuhudia kwa macho yenu mbele ya mahshari, mbele ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Mtakuja kujua nani aliokuwa mpumbavu, nani aliokuwa hakuendelea siku hiyo. Mtakuja kuona biayikumul maftun, na yupi kati yenu alofitinishwa, aloepushwa na haki. Inna rabbaka, hakika Mola wako aliye mlezi wako, huwa a'lamu, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ajuae, biman dhalla, kwa yule ambaye amepotea, an sabilihi, akaachana na njia yake. Wa huwa a'lamu, naye Mwenyezi Mungu mwenyewe peke yake ndiye mwenye kujua, bilmuhtadin, kwa wale ambao walioongoka, waliofuata njia iliyokuwa sawa. Fala tuti'il mukadhibin, basi Muhammad usiwatii watu waongo. Waddu, wao wametamani, wanafurahi kabisa, Lau tudhinu, lau kama utaregeza kamba katika dini yako, uyapuuzie baadhi ya mambo. Na wewe Muislamu, hata wasokuwa wenye kuifata dini sawasawa, wewe ambaye umekamata dini yako sawasawa, hutetereshwi kwenye imani yako. Watu wa dunia waddu lau tudhinu, wanatamani lau ulegeze kamba kidogo, uwe laini, uchanganyike na wao, uwapake mafuta, uwape maneno yale ya kuwaburudisha wao, fayudhinun, na wao wakaze kamba zaidi, kwa nafasi hiyo wakuporomoshe zaidi kwenye dini yako. Wanalipigilia mbio sana jambo hilo ili uwache dini yako. Watakuletea baadhi ya mambo, baadhi ya misaada. Wakisha kupa msaada, imani yako hiyo inashuka kidogo kidogo na kuwakumbatia wao, kwa sababu idha aradta an tastabida quluba nnasi, utakapotaka kuzifanya nyoyo za watu ziwe ni tumwa, ziwe ni pumbavu, fa ahsin ilaihim, basi wafanyie ihsani. Nyoyo utazifanya kuwa ni pumbavu kabisa, utaziteka, utazipeleka kule ambako unakotaka wewe. Wapelelezeni wazungu ambao wanapita mitaani wakagaia watoto pipi, wanapita mitaani wakagaia watu misaada, wakoje? Watu wanakumbatia na kuiga mila zao, kuiga taratibu zao, mpaka mtu anaitakidi kwamba sisi hatuendi maisha yetu kama tutaachana na hawa. Hawa ndio wenye kuinua uchumi wetu, hawa ndio wenye msaada. Basi waddu lau tudhinu, wanafiki na wao pia vile vile wanatamani lau kama waumini wa kweli mtalegeza kamba, fayudhinun, ili na wao wapate kufanya yao katika kuikandamiza dini zaidi. Waddu lau tudhinu, wanatamani wao Muhammad, lau kama utaregeza uwe laini, fayudhinun, na wao pia vile vile wapate kufanya yao katika kuivunja dini, wakupake mafuta kwa nyuma ya chupa, warembe kwenye maneno yao kwamba nyinyi mna tabu, kumbe ni wenzetu, na wao ili wapate kuukandamiza Uislamu zaidi. Wanapita chini kwa chini, mwenyewe huna habari. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhiri, kwa sababu kuna miongoni mwa watu wako wanaosema kwamba sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Wama hum bimuminina, lakini kumbe si wa kweli. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu, wakihisi kwa fikra zao wanamdanganya Mwenyezi Mungu na wale ambao wameamini. Utaona wanapita chini kwa chini kuuvuruga Uislamu. Kila mkipanga mipango kwamba sasa tuwe na spidi hii katika madarasa yetu, wao wanavunja kabisa. Wanafunzi wetu mwaka huu iwe tumewapandisha kiwango kadhaa, wao wanavunja kabisa, wanavuruga zaidi. Utakuja kuchukizia mambo haya na penya wapi, kumbe wenzako wanapita chini kwa chini. Wama hum bimuminin, kumbe si kweli kabisa. Fala wala tuti kulla halafin, wala Muhammad usimkubali, usimtii kila mwenye kuapa ovyo, mwenye kuapa kipumbavu pumbavu, kila wakati anaapa tu, mahin, tena aliyekuwa dhalili mno kabisa. Usimkubali kila mtu ambaye ana tabia za kuapa apa ovyo. Na tujipeleleze sisi tukoje, hasa kwenye upande wa biashara huko, na mambo yameharibika zaidi. Mwapaji huu anayeapa ovyo, hamazin, ni msengenyaji, mrama kisogo, mashain, tena ni mwenye kupita hapa na hapa, binamim, kwenda kutia chokochoko, kwenda kutia fitna, watu wagombane, watu wakataane, watu waachane, watu watengane. Manna'in lilkhairi, yeye pia ni mzuiaji wa kheri. Mu'tadin, Tena mchupaji wa mpaka kabisa, athim, mwenye madhambi, utullin, tena ni mtu ambaye mwenye roho ngumu. Baada dhalika zanim, baada ya hayo yote yeye ni mtoto wa zinaa. Aya hizi hasa zilikuja zikamgusa Walidu ibn al-Mughira, kwa sababu yeye ndo alikuwa anapenda penda kabisa kumkera mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akakata kidomodomo chake akaziteremsha aya hizi. Ankana dha malin, yeye anapita akitia chokochoko na kuzuia kheri na kuchupa mpaka, kwa kuwa anajiona yeye anazo mali, wabanin, na pia watoto anao wengi sana. Mtu wa namna hii, idha tutla alaihi, anaposomewa juu yake ayatuna, aya zetu, qala asatirul awwalin, husema maneno hayo ni porojo la watu wa zamani. Watu wa zamani walikuwaje? Watu wa zamani wao walikuwa ni uncivilized, hawakustaarabika, hawakuendelea. Kwa hiyo hukaa kitako pahala wakajisemea maneno ovyo, maneno yasiyokuwa na maana, maneno ya kupumbavu. Kwa hivyo na huyu Qur'ani ni katika sehemu ya maneno ya kipumbavu, ni katika sehemu ya maneno ovyo, maneno ya porojo. Sanasimuhu ala alkhurtum, huyu tutakuja kumtia alama kwenye pua yake. Akiingia kwenye vita huyu lazima achezee upanga kwenye pua yake iwe ni alama kwake kwamba huyu ni adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana ya aya hizo, aqsama Allahu Ta'ala bilqalam, Allah ameyapia kalam, wama kataba bihi, na kile ambacho imeandika kalamu hiyo, ala takdhibil kafirina, juu ya upingaji wa makafiri, fima nasabuhu ila rasulillahi Muhammadin, kwa yale walionasibisha kwa mjumbe Mwenyezi Mungu Muhammadi, min aljununi, katika wendazimu. Lamma an'ama alayhi binnubuwati, walifanya hivyo kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa neema ya utume, na wao walikuwa wanalitaraji kwamba jambo hilo liwe kwao. Wa hasanati alaqli, na hata akili yake ilikuwa Muhammadi humkuti akifanya mambo ya kipuuzi, mambo ya kipumbavu, vikao vya kipumbavu ulikuwa humkuti, akili yake kwa hakika ililindwa na hayo. Waqad wa'adahu ala tablighi ar-risalati, na Mwenyezi Mungu amempa ahadi kwamba yeye ataufikisha ujumbe. Wasabri ala adha qaumihi, na akamtaka kwamba yeye Muhammadi astamili na matatizo ambayo atayapata kwa viumbe Mwenyezi Mungu, kwa watu wake anaoishi nao, kwa sababu jambo la ulinganiaji, jambo la kuwakumbusha viumbe Mwenyezi Mungu, kwa hakika jambo hilo lazima yule unamkumbusha wamtakia kheri binafsi yake yeye mwenyewe akaokoke na adhabu pamoja na wewe mkumbushaji, basi itakuwa ni mapambano baina ya wewe na yeye. Sasa Mwenyezi Mungu akamtaka mtume wake an yasbira ala adha qaumihi, avumilie kutokana na maudhi ya watu wake, fi sabili da'wati ila Allah, katika ulinganiaji anaowalingania watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu, bithawabi daimi, kwamba yeye atapata malipo yenye kudumu, bima wahabahu Allahu lahu, kwa yale ambayo Allah amempa, min husni alkhuluq, katika tabia zilizokuwa nzuri, walkaram, na ukarimu, washajaati, na hata ushujaa. Muhammad alikuwa ni shujaa. Ila ghairi dhalika min as-sifati alhamida, ukitoa hayo katika sifa zilizokuwa nzuri, basi Mwenyezi Mungu amemtaka aambatane nazo sifa hizo zilizokuwa nzuri Na pia asubiri kutokana na yale ambayo atayapata kwa jamaa zake. Waqad naha subhanahu, na amekataza Allahu subhanahu rasulahu, amemkataza mtume wake, an taati kulli insanin, kutokumtii kila binadamu. Kathiri alaimani, yeye ni mwingi wa kuwapa viapo, bilbatili, viapo ambavyo vya batil. Haqirun ayabun, yeye ni mnyonge kabisa, ni mwenye aibu, mwenye kutia aibu watu. Yadhkuru nnasa, utaona anawataja watu, bima yakrahunahu, kwa yale ambayo wao wanachukia watakapowasikia. Akatakiwa Muhammad asimkubali wala asimtii mtu wa aina kama hii, anayeenda akatia watu aibu, akataja mambo ya watu ambayo wao yanachukiza watakapoyasikia. Shaa saa binaqli lkalami bainahum, anaondoka kwa kunukuu maneno kati yao, kuondoa maneno kwa huyu akapeleka kwa huyu. Na ndiyo maana Mtume akasema la yadkhulu ljannata qattatun, hatoingia peponi katu yule ambaye qattatun. Qattatun ni nani? Ni mtu ambaye anaenda kutia chokochoko pahala, anaenda kugombanisha pahala, anaenda kutia fitna watu waachane, apate yeye. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na Mtume pia vile vile amesema, ala unabbiukum bi ahli aljannati, hamupende Waislamu ni wajulishe kwa watu wa peponi. Kullu dhaifin mutadaifi au mutadaafi, kila aliye dhaifu mwenye kudogoshwa aonekanika mbele ya jamii kwamba huyu ni mtu duni. Lau aqsama ala Allahi, mtu huyu anaonekana kijamii ni mtu duni, ni mtu dhaifu, ni mtu mnyonge. Lau kama ataapa kwa Mwenyezi Mungu, lau kama atapeleka masikitiko kwa Mola wake, la abarahu, basi Mwenyezi Mungu anamkubali. Ala unabbiukum bi ahli nnari, sasa nisiwajulishe watu wa peponi dalili zao na alama zao. Kullu utullin, kila mtu mwenye roho ngumu, mwenye roho mbaya, aweza akaua bila kujali. Ni dalili ya mtu wa motoni huyu. Jawadhin, tena mkavu kabisa. Mustakbirin, tena mwenye kujiona, mwenye kujivuna. Anacho eti asiringi na yeye anacho, kila kitu kinamwendea vizuri, maji hamtabishi, maji yakitolewa yeye avuta kwa mota, wengine wateseka, aingiza kwenye hudhi lake. Ukiangalia store mambo yamejaa, ukiangalia pembeni gari yanayokutembelea mbali ya maduka yake, atabike nini? Lazima atakuwa na jeuri. Kwa hivyo mjumbe wa Mwenyezi Mungu amtabiri mtu wa motoni, kullu utullin, kila mwenye roho ngumu hahurumii wenzake. Jawadhin, tena mkavu kabisa, kakauka mpaka unamsalimia mtu akunja uso kabisa, hujui kabisa ulomkera kabisa. Mutakabbirin au mustakbirin, tena mwenye kujivuna. Huyu ni dalili ya mtu wa motoni, Mtume kajulisha hivyo. Wa marra an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi qabrin au fi qabrain, na Mtume kuna siku katika tembea tembea yake alipita kwenye makaburi. Faqala, makaburi ya watu wawili, akasema innahuma la yu'adhabani, watu wawili hao kwenye makaburi haya wanaadhibiwa, wanakula adhabu. Kwenye kaburi unapozikwa, kama ni mwema utakula raha, lakini kama ni muovu, wallahi utakula adhabu kule.
Hujafika kiamani bado unakula adhabu mpaka kitakaposimama kiyama. Au wengine wanastopishiwa kutokana na adhabu hizo kwa kadiri ya madhambi yao, ikisha wanastopishiwa adhabu hizo, wanasubiriwa huko kiamani. Mtume alipopita kwenye makaburi ya watu wawili akasema, watu wawili wale kwa hakika wanaadhibiwa kwenye makaburi yale. Wama yuadhabani fi kabirin, wala waadhibiwi kwa makosa makubwa. Usifikiri kwamba labda kaua hivyo au kazini hivyo, hapana. Wanaadhibiwa kwa makosa madogo madogo sana. La shay'a yadhi'u inda Allahi abadan, hakuna chochote kitakachopotea mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukifanya uovu utaukuta, na ukifanya wema utaukuta vile vile. Anasema hawaadhibiwi watu wawili wale kwenye makaburi yao kwa makosa makubwa. Amma ahaduhuma, mmoja wao katika watu wawili wao, fakana la yastatiru min albauli, yeye alikuwa anapokojoa hajihifadhi, achomoza mshare wake akojoa we, kisha kukuta atia ndani zile chechea au tojotojo ambazo zinaanguka zinamrukia kwenye nguo zake, kwenye miguu yake. Kosa lake ni hilo, kujihifadhi tu na choo ambacho anakitoa yeye imepelekea kuadhibiwa kwenye kaburi. Wa amma al-akharu, mwingine yeye fakana yamshi bin namima, ye alikuwa anatembea huku akitia chokochoko, akiwasengenya watu, ameenda kutia maneno pale ili mwenzake aonekanike yeye hana thamani, atengwe na watu. Anaenda kumpikia majungu mwenzake awe hana thamani mbele ya wenzake. Kosa lake ni hilo. Kwa hivyo katika watu ambao mjumbe Mwenyezi Mungu alitakiwa asiwatii ni watu wa namna hiyo, halafin, muwapaji sana, mahin, tena dhalili kabisa, utullin baada dhalika, mchupaji mwenye roho ngumu. Baada ya hayo yote, zanim, ni mtoto wa zina. Aya hizi zilikuja zikamgusa Walid bin Mughira. Tukifanya marejeo aya hizo, Nun, Allah a'lamu bimuradihi, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua makusudio ya harfu hiyo ni nini. Walqalami wama yasturun, na apa na kalamu na kile ambacho inaandika kalamu hiyo katika mambo ya qadar. Ma anta bi ni'mati rabbika, hukuwa wewe Muhammadi kwa neema ya Mola wako aliyokupa ya Uislamu, bimajnun, kwamba wewe mwendawazimu, wanakuadmire wanakuonea choyo kutokana na ulichopewa. Wa inna laka la ajran, na kwa hakika Muhammad wewe hujui tu una malipo ghaira mamnun, malipo yasokatika mbele Mola wako. Wa innaka la ala khuluqin adhim, na kwa hakika Muhammad uko kwenye tabia zilizokuwa nzuri kabisa. Fasatubsiru wa yubsirun, linalohitajika kwako ustamili, na utakuja kuona baadaye watakaoyapata hao, wayubsirun, na wao watakuja kuona fedheha iliyowakabili mbele yao siku ya Kiyama. Utakuja kuona nini? Biayikumul maftun, biayikumul maftun, yupi kati yenu alioepushwa na haki? Yupi kati yenu mwenda wazimu? Yupi kati yenu ni mpumbavu? Inna rabbaka huwa a'lamu, hakika Mola wako ndo mwenye kujua. Biman dalla an sabilihi, kwa yule ambaye amepotea kwenye njia yake. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, naye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kujua nani walioko kwenye njia iliyo sawa. Fala tuti'il mukadhibina Muhammad, basi usiwatii waongo wenye tabia ya kusema uongo, usiwakubali. Waddu law tudhinu, wanapenda zaidi na wametamania wao, lau kama utawapaka mafuta kwa mazungumzo yao, utawapaka mafuta kwa maneno laini, uregeze kamba.
Fayudhinun, na wao wapate kufanya yao katika kuididimiza dini ya Mwenyezi Mungu isiende mbele, wao wapate kuikandamiza dini ya Mwenyezi Mungu zaidi. Wala tuti kulla halafin, na wala usimkubali na kumtii kila muapaji ovyo, mahin, tena ambaye ni dhalili, hamazin, mtu huyu kwa hakika ni msengenyaji, mashain binamin, mashain binamim, mwenye kutembea huku akitia fitna kwa jamii. Wala fala tuti kulla halafin, fala tuti wala tuti kulla halafin, wala usimkubali kila muapaji ovyo, mahin, tena aliyedhalili, hammazin, tena aliyedhalili, mashain binamim, mwenye kutia fitna kati ya jamii, mwenye kutia chokochoko, mgombanishaji, manna'in lilkhairi, mzuiaji yeye ya kheri, hata akiletewa misaada wape wenzake basi anazuia. Mu'tadin athim, tena mchupaji wa mpaka mwenye madhambi. Utullin, mwenye roho ngumu. Baada dhalika zanim, baada dhalika zanim, baada ya hayo yote yaliyoelezwa sifa hizo tano, yeye pia ni mtoto wa zinaa. Ankana dha malin wa banin, anafanya hao kwa kujiona kwamba yeye anayo mali nyingi, na watu wengi wenye mali basi wanakuwa na jeuri kama hizo. Na watu wengi wenye mali na watoto wengi, mara nyingi sikumkuta mtu labda ni mtu wa ibada. Watu wengi wenye mali sikumkuta labda yeye ni mcheshi au ni mpole, ni mtaratibu. Wengi wanakuwa majeuri. Ankana dha malin wa banin, kwa kuwa yeye anayo mali na watoto wengi anao. Idha tutla alaihi, anaposomewa aya, anaposomewa juu yake ayatuna, aya zetu, qala asatirul awwalin, husema hayo ni maneno ya watu wa zamani. Sanasimuhu ala alkhurtum, sisi tutakuja kumtia alama kwenye pua yake, uonekanike kwamba huyu ni adui Mwenyezi Mungu, kwamba huyu ni alikuwa anamkera sana mjumbe Mwenyezi Mungu. Alama yake ni hiyo, lazima ataingizwa alama. Akiingia kwenye mapambano ya vita atachezea upanga wa pua. Insha Allah tufikeni hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.